Leo bila shaka utakuwa uliona taarifa ya Simba Sports Club kwenye ukurasa wao wa Instagram na mitandao yao mingine ya kijamii wakimtambulisha kocha mpya baada ya muda mrefu kuondoka kocha Dimitar Pantev. Sasa amepatikana kocha mkuu, na kama taarifa hiyo hujaiona basi kupitia kurasa mbalimbali za Simba au platforms zao wameandika karibu Simba Sports Club, kocha mkuu Steve Barker, na taarifa kamili utaisoma kupitia Simba app, ambapo huko utajua sababu za Simba kumtambulisha Steve Barker. Sasa hapa mimi pia nina sababu makala ambazo nimekuandalia kwa nini Simba wameshawishika kumtambulisha huyu kocha au kumchukua Steve Barker, na tumemwona kupitia michuano ya Afrika na Stellenbosch ikifanya vizuri, na tumemwona pia alishawahi kucheza na Simba msimu uliopita kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba alipokuwa akishiriki huko walikutana na Stellenbosch na uliona vile ambavyo timu yao ilikuwa imara. Sasa hapa twenzetu pamoja, lakini pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Kwanza fahamu kwamba Simba si klabu ndogo, ni klabu yenye historia, pressure, mashabiki mamilioni na kiwa mafanikio hapa barani Afrika. Leo Simba amemchukua kocha ambaye si wa kawaida. Wamechukua mwanaume ambaye ameshinda Afrika, mwanaume ambaye ameandika historia na anajua pressure za ushindani ziko vipi. Jina lake anaitwa Steve Barker. Lakini huyu Steve Barker ni nani? Ametoka wapi? Ameshinda nini? Na je, anaweza kuibadilisha Simba Sports Club? Ndio swali kubwa ambalo pengine shabiki mwanachama wa Simba utakuwa unajiuliza kwa hivi sasa. Sasa usiondoke, kwa sababu hii sio hadithi ya kawaida, ni safari ya kocha ambaye amepigana vita vya Afrika. Steve Barker ni raia wa Afrika Kusini, alizaliwa kwenye mazingira ya mpira, alianza kama mchezaji wa kawaida na si star mkubwa. Fahamu hilo kwanza. Steve Barker hakuzaliwa akiwa nyota, hakuwa na jina kubwa uwanjani, lakini alikuwa na kitu kimoja tu, ubongo wa mpira. Ndicho kitu ambacho kinamsaidia mpaka hii leo. Wakati akicheza mpira, Steve Barker alicheza katika nafasi ya ulinzi. Akiwa mchezaji, alianza kuvutiwa zaidi na tactics kuliko sifa. Na safari yake ya ukocha ilianzia chini kabisa. Alianza ukocha ngazi za chini, academy na youth teams, nikimaanisha timu za vijana. Alijifunza nidhamu, malezi ya wachezaji na mpira wa kisasa. Ndio kitu kikubwa ambacho katika ngazi yake ya ukocha chini kabisa, Steve Barker, raia wa Afrika Kusini ambaye sasa ni kocha mkuu wa Simba, alianzia huko. Sasa hapa ndipo Barker alipojifunza kimya kimya soka linataka nini. Hakukimbilia spotlight, aliamua kuijenga misingi yake. Lakini baadaye akaja kujenga jina kubwa Afrika ya Kusini. Jina lake lilianzia kufundisha klabu ndogo, kupewa timu ambazo zilikuwa na matatizo, na akaboresha mifumo ya ulinzi, pressing na team shape. Hapo ndipo mafanikio yake yakaanza. Baadaye tukamuona kwenye spotlight kubwa sana akiwa na Stellenbosch. Nafahamu mmemwona vizuri sana na wengi safari yao wameanza kumjua kupitia timu hii ya Stellenbosch ya pale nchini Afrika ya Kusini ambayo inashiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini PSL. Sasa fahamu kwamba Stellenbosch ambao unaifahamu haikuwa timu kubwa, ilikuwa ni timu ndogo ambayo ya bajeti ndogo na hakukuwa na mastaa katika timu hiyo. Lakini Steve Barker alifanya kitu ambacho kiliishtua Afrika. Kwanza, CAF Confederation Cup 2024 aliifikisha Stellenbosch fainali ya CAF akizishinda timu kubwa za Afrika na akaandika rekodi yake kubwa kuwa kocha wa kwanza kuifikisha Stellenbosch fainali za Afrika. Mpaka sasa hapo tunaona kuwa Steve Barker sio kocha wa kawaida, tayari ana rekodi yake kubwa. Lakini fahamu kwamba mafanikio yake makubwa kwenye ukocha wake yanajengwa na mbinu hizi zifuatazo. Kwanza kabisa, defensive discipline, halafu compact shape. Mbinu nyingine ambayo anaitumia ni quick transitions, lakini pia mbinu nyingine ni build up, pale ambapo makipa na mabeki wanakuwa kama build up. Hii ndio misingi yake katika karia yake ya ukocha, na hapa inaonyesha kwamba huyu kocha Barker hapendi vurugu, yeye anapenda mpira wa akili. Anajua kusoma mpinzani, anajua kucheza kulingana na mchezo. Lakini sifa yake nyingine kubwa kabisa huyu kocha ni msimamizi mzuri wa wachezaji. Anaheshimu sana wachezaji, lakini pia anazingatia sana swala zima la nidhamu. Na hapa ndipo ambapo kocha huyu hakubali majina makubwa kuvuruga timu. Yaani kwa Steve Barker hakuna nyota, yani kwenye kikosi chake hakuna superstar, bali kuna timu. Unaweza ukajiuliza kwa nini wekundu wa Msimbazi, wana Lunyasi, Simba Sports Club wakaamua safari yao ya mafanikio kumchagua Steve Barker. Kwanza, fahamu kwamba Simba anahitaji mafanikio ya Afrika ambayo wanaamini kupitia Steve Barker watayapata. Lakini pia kocha wa pressure, ameshazoea pressure, Lakini pia kocha wa tactical. Hivi vitu bila shaka Simba ndio wamevizingatia mpaka kumchagua Steve Barker kuwa kocha mkuu kwa sasa. Pia kutokana na sifa hizi, fahamu kwamba Steve Barker ana tofauti kubwa na makocha ambao wamepita ndani ya Simba, nikimaanisha makocha ya zamani, na ataongeza kitu kikubwa ndani ya Simba kutokana na sifa ambazo nimezitaja. Lakini pia ataondoa baadhi ya vitu ambavyo pengine sio vizuri ndani ya Simba kwa wachezaji. Mfano kitu ambacho nimekitaja hapo awali, kwa Steve Barker hakuna superstar bali kuna timu. Kwa hiyo anazingatia sana nidhamu kwenye swala hilo. Lakini mbali na hapo, tufahamu sehemu yoyote mpya unapofika lazima kuna changamoto utakutana nazo. Sasa ndani ya Simba Sports Club, Steve Barker, changamoto hizi ndizo ambazo utakutana nazo. Kwanza, pressure ya mashabiki. Tunafahamu vile ambavyo mashabiki zetu wanataka matokeo ya haraka. Mashabiki wa mpira wamekuwa wakihitaji furaha muda wote, na Simba ni moja kati ya timu ambayo ina engagement kubwa, ina mashabiki wengi sana hapa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kiujumla. Kwa hiyo hiki kitu hatoweza kupingana nacho. Lakini pia mechi za dabi, tunajua hapa kwetu bwana kuna dabi. Kocha akipoteza dabi, pressure inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo ni changamoto pia ambayo atakutana nayo Steve Barker. Kitu kingine, ratiba ngumu. Tunafahamu Simba ipo katika michuano ya kimataifa na michuano ya kitaifa. Kwa hiyo itasukuma gurudumu kubwa kumaliza michezo yake ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kumaliza michezo yake kimataifa na michuano mingine kama CRDB, kombe la shirikisho, kuna makombe kama Mapinduzi na mengine mengi ya hapa ndani. Kwa hiyo ratiba itakuwa ngumu sana. Lakini pia expectation kubwa sana za mashabiki na viongozi. Timu kama Simba tegemea vitu kama hivyo kukutana navyo. Sasa kikubwa kutokana na sifa hizi nimezitaja, tuache afanye kazi yake. Je, Steve Barker atafanikiwa? Lakini historia yake inaonyesha kocha huyu hapendi kushindwa kabisa katika safari yake ya ukocha. Kama akipewa muda, akipewa wachezaji anaowataka, bila shaka hata mimi naamini atafanikiwa ndani ya Simba. Kwa hiyo amini kwamba Steve Barker hakuja Simba kwa bahati mbaya, amekuja kuandika historia. Swali ni moja tu. Je, Simba ako tayari kwa mabadiliko? Ndio kitu kikubwa ambacho tunakiuliza hivi sasa. Mwana Simba, niachie maoni yako hapo chini. Je, mko tayari kwa mabadiliko? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update nyingi za kisoka. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo wanakukaribisha sana Brand Hotel kupata huduma bora, huduma safi. Wanapatikana mtaa nyumba 300 pale Kisasa. Utapata accommodation nzuri ya malazi, chakula kizuri, African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakukaribisha kwa ajili ya kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki. Wana swimming pool kubwa na weekend wanakuwa na pool party. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora kabisa. Brand Hotel wanakukaribisha kwa wale ambao wanapenda vinywaji vizuri, cocktail, mocktail, hard drink, soft drink zinapatikana pale, mziki mzuri unapatikana pale. Wale ambao wanahitaji location kwa ajili ya sherehe mbalimbali, location kwa ajili ya picha, karibu sana Brand Hotel. Brand Hotel pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na vikao. Tembelea Instagram page yao @BrandHotel kujionea uzuri wa mandhari yao pale Kisasa Dodoma. Chagua Brand Hotel kwa huduma bora zaidi. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.